Lengo langu kubwa mimi ni kutaka kujua mikoba ya baba ipo sehemu gani, kwa sababu ninavyomuona mama mdogo sioni kabisa kwamba ni mtu ambaye anaweza kutuelekeza. Maana nikimtizama macho yake ni dhahiri kabisa anautaka ule mkoba.
Kweli kabisa, baba yenu hakuwa mdogo hata kidogo, na mikoba yake ni mizito mno. Kwa jinsi ninavyoona mioyo yenu ni mepesi sana, masharti yake hamtayaweza.
Hapana, hapana, mi naamini naweza. Alafu tafadhali sana usinipime mimi kwa macho.
Unaweza kurudia maneno yako ulikuwa unaongea kuhusu marehemu mamangu?
Likishantoka huwa alirudi, kwa sababu huwa naamini ni uchafu.
Oh.
Nilikuwa nakutamani sana. Nashukuru Mungu umeingia kwenye mfumo.
Wewe malaya vipi? Ha?
Nawashwa. Nakutaka.
Hmm? Wewe. Wewe.
Kwanza. Nyie nini? Mbona kama nashindwa kujishikilia?
Mwambie huyo albino. Anaingia kwenye familia za watu kwa kulazimisha kupitia chiti ya mama yake. Sitaki mazoea.
Unasemaje wewe?
Subiri kwanza. Wewe. Umesemaje? Umemwambiaje huko? Rudia ulichokisema. Rudia ulichokisema. Umemwambiaje huko? Ah. Kumbe adabu huna eh? Sasa mimi nataka nikufundishe wewe adabu. Wewe. Rahma. Acha.
Afadhali umefundishwa adabu, mshenzi wewe.
Ulichoongea upo sahihi kabisa, na wala sio kitu cha kuhisi. Yule mzee mikoba yake hakuna mtu aliyemkabidhi, na hata ule mwanamke alikuwa anaishi naye hakutaka kumwachia kabisa. Ila yule dada kuna vitu anavijua.
Kwa hiyo utanisaidiaje?
Madhara yake ni makubwa sana siku za usoni, kwa sababu vitu kama vile chakula chao huwa ni damu, na kama mngekuwa mmeachiwa masharti, basi mngekuwa mnajua wakati gani wa kuchinja na mchinje mnyama gani. Sasa kwa kuwa hajawaachia itawaletea shida, kwa sababu vitu kama vile vikiwa na njaa vitaanza kutafuna damu yake.
Nifanye nini sasa?
Iko njia kuu ni moja tu, katika kile chumba cha marehemu ndiko mikoba iliko. Sasa ili kuinusuru familia lazima ile mikoba itoke.
Mimi niko tayari kukuletea hiyo mikoba.
Sio rahisi.
Najua, ila niamini mimi.
Basi sawa, nitakupa dawa kutokana na maelezo mtakayopewa. Ikifika saa 7 kamili usiku unatakiwa kuingia katika chumba cha marehemu, ndiko mikoba iliko. Nitakupa dawa na nitakupa maelezo jinsi gani ya kuipata mikoba na kuileta hapa.
Kaka, baba amekufa ujue. Halafu sielewi haya inaendelea hapa ujue.
Una roho nzuri sana dada yangu, una moyo mwema sana, ila chunga kitu kimoja, Watu wanaweza wakatumia wema wako kukuumiza.
Kivipi?
Familia yetu ni chafu mno. Alafu kuna watu wanahitaji uchafu kwa hali na mali.
Kaka, ina maana hata wewe pia unaamini kama babangu alikuwa mchawi?
Ndiyo. Tena sio kwa huu msimu lisemwalo lipo. Ninaoka kwa sababu sipo aliniambia hicho kitu.
Kaka, acha kunitania.
Tena kinachonisikitisha, mazungumzo yetu ya kufika mwisho, kwa sababu alikuwa na wasiwasi sana kuhusu mambo yake hayo. Ila kauli yake kubwa alikuwa anasema hataki mtoto yote arisi au mambo, kwa sababu masharti yake ni magumu mno.
Moja ya kitu ambacho ninajivunia kwako ni uelewa wako mzuri, namna ambavyo unaweza kuchambua vitu na kufanya maamuzi. Maureen, mbali na kila kitu, wewe ni kiongozi wa familia na tumezaliwa wawili tu, na wewe ni mama kwangu. Kwa nini unataka kuniangusha?
Naelewa vyema majukumu yangu na siku zote nimekuwa nikizichanga vyema karata zangu ili nisiwe kikwazo kwako kaka, na pia kuzibuguzi hisia zangu.
Uzuri wa mwanamke sio muonekano, ila uhalisia wake ni tabia. Dini ni mwongozo tu ambao umewekwa katika jamii ili kuweza kufuatisha maadili, lakini uhalisia ndo umuamulia mtu. Nataka kujua kwa nini Ramadhani na sio Medi?
Kaka,
Yakianzia moyoni hutafsiriwa kwenye sura, ila yakianzia kwenye sura hufichwa moyoni. Nasikitika kusema kwamba ya kwako yalianzia moyoni, na imekuwa bahati mbaya umeshindwa kabisa kuyaficha. Kila kitu kipo hadharani Maureen.
no kaka, it's not true.
Nilikupa uhuru kwenye malezi yako na ilinisaidia vizuri mimi kuweza kukujua kwa kila hatua, nje ndani. Lakini kwa sasa naomba nisimame kwenye nafasi yangu kama kaka. Sitaki kuona upuuzi wako unaoendelea kati yako wewe na Ramadhani. Sitaki. Na naomba nikukumbushe tu, Ramadhani ni kaka yake na Shani.
Lengo langu kubwa mimi ni kutaka kujua mikoba ya baba ipo sehemu gani, kwa sababu ninavyomuona mama mdogo sioni kabisa kwamba ni mtu ambaye anaweza kutuelekeza. Maana nikimtizama macho yake ni dhahiri kabisa anautaka ule mkoba.
Kweli kabisa, baba yenu hakuwa mdogo hata kidogo, na mikoba yake ni mizito mno. Kwa jinsi ninavyoona mioyo yenu ni mepesi sana, masharti yake hamtayaweza.
Hapana, hapana, mi naamini naweza. Alafu tafadhali sana usinipime mimi kwa macho.
Sawa, katika kile chumba cha marehemu kuna kitu nitakuagiza uniletee, ila muda ni saa 7 kamili usiku. Ukiweza kukileta hicho kitu mpaka hapa, Basi utakuwa umefanikiwa.
Ha, sawa, mimi naweza kukuletea. Naweza.
Tukiachana na kila kitu, tunatakiwa kuupambania uhai wetu. Jasmine, wewe unaweza kuwa sababu ya kuinusuru familia yetu.
Kivipi?
Mimi ni mkubwa wenu, ila mimi na nyie tumeshare mama tuna sio baba. Baba yenu kuna vitu alikuwa navyo, na hivyo vitu vimegeuka na kuwa lindi ya kiki. Kwa hiyo yani muda wowote vinaweza vikageuka na kuleta athari kubwa sana. Hivyo wanatakiwa kusimama na kuinusuru familia yetu.
Dada bwana, mimi natakiwa kwenda chuo. Haya mambo yenu ya ushirikina mimi hata siyaelewi.
Mtakufa mmoja baada ya mwingine kama mkipuzia hili swala.
Dada, mimi kuogopa.
Huna sababu ya kuogopa na wala sikutishi.
Ndeketa.
Samfua kinyamang'ata.
Dada, mimi nakusikiliza. Unasemaje?
Ehe. Sasa hapo naona tumeanza kuelewana. Sikia, unatakiwa kwenda kwa mtaalamu ili kujua kwamba hivyo vitu baba amemrithisha nani na vina mpango gani, na kama atakuwa amemrithisha Niso, basi tunatakiwa kuwa na kinga imara.